Wapi ile Harmonize bwana? Unajua Harmonize?
Number 8.
Ulikuwa wapi ile? Kuna clip yako moja kama uko polisi hivi.
Eh? Tatizo. Ah, polisi bana, sio polisi bana.
Pale kwa mtaani pale.
Polisi gani sasa?
Sema ulikuwa uko busy Harmonize pale. Uko speed, yani uko alone, namuona anaenda hivi anarudi.
Sema nini?
Chopa haonekani.
Mi nataka nimuulize kitu Harmonize. Hivi Harmonize, hebu tuongee very serious hivi.
Yeah. Yeah. Yeah.
Yeah.
Yeah.
Kuwa na Kajala ilikuwa ni baada ya kutoa kile clip kama ulikuwa uko unafanya rehearsal ukamsifia Kajala ndo akakuelewa, ama mlikuwa kwenye mahusiano toka tangu na tangu,
Yeah.
Huko back in the days.
si ndio?
Sio kwa sababu ile ngoma. Ile ngoma ilikuwa inaelezea tu feeling ambazo like reality ipo, yani iko hivyo. Ni mtu ambaye siwezi nikasema kwamba eti nimeanza kudate naye miaka na miaka, lakini at least sio karibu sana.
Yeah.
Lakini yeye kuwa close serious kwamba mnapika, mnaamka, mnakula, ushaelewa? Like
Mnalala, mnaenda hunting.
hasa utamkaje bila kulala?
Unanielewa sasa?
Back vocalist niko hapa.
Umeona? So ndio hivyo. Kwa hiyo ile ngoma ilikuja tu na ipo kwenye album inshallah.
Yeah.
Yeah.
Yeah, kwa sababu album haitochelewa sana kutoka. Sijajua tu ni lini tuna submit, ndio maana sijataka kusema kwamba inatoka lini, lakini very soon inshallah. Yeah.
Hivi Kajala ni mwanamke wa design gani?
Juizi bwana. Unajua wanasemaga uzuri wa mtu upo kwenye macho yake, uzuri wa mtu upo kwenye macho ya mtu. So kwangu mimi I just feel like she's a woman, kwa sababu mimi in nature, kama umenifuatia vizuri mdogo wako since I became Harmonize, nimekuwa na relationship tatu tu na very strong.
Yeah.
Sasa kwa inapokuja kwenye swala la mwanamke, mimi naangalia, kila mtu anaangalia vibe yake. So kwangu mimi ukiniuliza kuhusu Kajala, nitakwambia tu kwamba ni mwanamke ambaye of course I love her, of course she's a beautiful, lakini kingine mimi namuona kama ni mwanamke. Mwanamke ni ambaye mimi namhitaji ni mwanamke ambaye nahisi kwamba yani huwezi kumshtua kwa gari, yani huwezi kumshtua kwa pesa, huwezi kumshtua kwamba you are a star because she been there superstar back in the days. Unaweza kukuta hata mastaa wote sasa hivi anawajua tangu anaanza, anatoa nyimbo ya kwanza, nyimbo ya pili, ya tatu. So kama akiamua kufanya uhuni basi atakuwa tu ameamua kufanya, lakini when it's come to those hawezi kushtuka na hawezi kuyumba. Kama magari kashaendesha, kama kuongwa kashaongwa, kama nyumba nzuri kashakaa. So that's the woman that I want because wanawake wengi ni wazuri na huwezi kuwamaliza wote. So I've been through that na najua ilikuwa wakati nimepita kwenye foolish age, nimepita wakati ile unajua fame ikiwa inakuja, unajikuta mtu fulani, lakini fame inavyozidi kuongezeka napo kuna tabia huwa zina change. So ikafika wakati nikaona tu kwamba I just need a woman and she can be there for me. Anaweza kunishauri and I can give her my advice. Naweza kumwambia bana, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Tunaweza kushauriana, tunaweza kusaidiana, we can build a future, that's it. So yani of course ni mzuri, of course na vitu vingine, lakini sio ni vitu ambavyo nimezingatia sana. I'm a bad boy from the ghetto, so I need a woman to be there for me.
Nakubali. Unanielewa sasa.
Yeah.
Zuu simuoni ujaja naye hapa. Mamake amegoma ni. Mama kaona sasa namuombeni mwanangu, sitaki mnamtembeza dawa na umwa mnamchanganya.
Hamna.
Unanielewa sijui.
Hamna.
Yeah.
Mimi nadhani sababu ilikuwa hiyo. Mimi namuelewa sana Mama Zuu, lakini pia kwanza kabla sisema chochote nichukue nafasi kumshukuru kwa sababu ni mwanamke ambaye mimi amenipa heshima, leo naitwa baba, you know.
Yeah.
So before I was just Rajab, sasa hivi naitwa Baba Zuu. So hiyo namshukuru kwa hiyo nafasi, na Mwenyezi Mungu amlinde sana siku zote namuombea kwa sababu najua furaha yake ni furaha ya mwanangu pia. Yeye akiwa na tatizo lolote basi mwanangu hawezi kuwa sawa. Lakini pia ubaya ni kwamba mimi na Mama Zuu hatujawahi kuwa wapenzi. Unajua zile kuwa wapenzi yani kwamba mnapika pakua, mna chemistry.
Tunakaa hivi ndani.
Yani labda hatujawahi kushinda hata siku moja, like kuanzia labda masaa 24. Of course ni mtu ambaye she was there, tulikuwa tunakutana na vitu kama hivyo. Lakini hatukuweza kutengeneza chemistry mpaka akawa na ujauzito, lakini pia baada ya ujauzito akapata mtoto, still mimi nilikuwa katika relationship nyingine. Umeona, lakini relationship ilivyoisha nikawa tu niko Omenium, ndio ikaenda, na of course ni mtu kitu ambacho kilichangia mpaka relationship yangu kuisha. Of course upendo unakuwa na kipimo, unaenda muda mwingine unaisha, lakini pia uwepo wa Zuu ulichangia sana relationship ya mwanzo kuisha. Kwa as kama mwanadamu kibinadamu tu, labda kwa anajua kabisa kwamba tukiwa wote mimi na Baba Zuu labda mtoto wetu atakuwa, ushaelewa atakuwa atapata malezi bora ya baba na mama.
Mm.
Kama mwanadamu unaweza kufikiria hivyo, lakini ikawa sio hivyo. Kwa hiyo hiyo nayo pia ni tatizo.
Lakini mimi naamini Kajala na mtoto mkubwa Paula yule amemlea mwenyewe kwa mikono yake A to Z. Hawezi kumuomba eti kuona mtoto anaumwa kwa simpe dawa. Na mimi siwezi kuwa kichaa eti nimchukue mwanangu anaumwa, kwani nilikuwa naenda naye wapi? Kulikuwa na umuhimu gani wa kwenda na mtoto sehemu ambapo eti nitoke na mtoto ambaye anaumwa niende eti niende naye kwenye tour? It doesn't make sense. Au labda nisafiri niende naye Zanzibar. Hai make sense.
Yeah.
Siwezi kutoka na mtoto akiwa anaumwa, mtoto akiwa yuko safi tu. Na of course namshukuru sana Kajala, amekuwa mstari wa mbele sana tukiwa na mtoto. Namtake care na nampenda na it makes me happy. Na ndio maana mimi mtoto wake akimkuta tatizo usishangae kunaona akimbia kwenye vitu polisi.
Yo, we gotta hear this song right now kupitia Empire, au sio bana eh?
Big time.
Hii ni exclusive kwenye Empire. Exclusive. Exclusive.
RDJ Spa 255.
Kwamba nikiposti hizi ni yani watu wajue jinsi nilivyo, watu wajue kipaji changu, lakini sikujua kama nitakuja kufika huko.
Yeah. Yeah. Okay.
Sikujua kama nitakuja kukutana na Harmonize.
Big time. Ulikuwa unazifanya mwenyewe au kuna mtu ambaye alikuwepo nyuma yako au watu waliokuwa wanakusimamia?
Nilianza mwenyewe, lakini kuna watu ambao kuna studio ambayo ilikuwa ina vifaa kabisa vya kushuti.
Yeah.
Kwa wao kama wao wakasema tutakuwa tunakushutia kwa sababu tumeona kitu na kitu, wakawa wananisaidia.
Yeah.
Nice.
Yes.
Niambie ile moment siku ya kwanza unakutana face to face Harmonize huyo hapo.
Au ulijua utani?
Nilihisi kwanza kutetemeka.
Yeah.
Yaani nilikuwa natetemeka nikasema Mungu wangu. Lakini namshukuru Mungu kanipa ujasiri mpaka jambo siku ile likapita.
Yeah.
Ila kiukweli nilikuwa na uoga sana.
Yeah.
Kwa sababu sikuamini kama nitakuja kukutana na mtu kama huyo. Sikufikiria kama ndoto zangu zitakuwa kweli.
Yeah.
Ila namshukuru Mungu mwanzo wangu sasa wa ndoto unaonekana. Unaenda kukamilika.
Okay.
Yeah.
Mimi nataka nijue wakati uko nje ulikuwa ukiangalia Konde Gang, kuna picha ambayo unaipata wewe mwenyewe, lakini baadaye ukaja kuingia sasa ukawa ndani mwanafamilia.
Yeah.
Ni kitu gani cha tofauti mara kwanza ulikuwa unakifikiria alafu ulivyoingia ukakuta sivyo hivyo?
Hakuna kibaya ambacho nilikuwa nakifikiria.
Yeah.
Zaidi sana nilikuwa nikiona Konde Gang naona kwamba da, yani kuna mawazo mengine yalikuwa yanakuja kwamba sasa hivi msanii ili uje kuwa superstar lazima uwe katika lebo kubwa. Naona siku hizi ndio jinsi ilivyo kwamba ukiwa katika lebo kubwa ndio watu wengi sana watakuona, ndio utakuwa star. Sikutegemea kama nitafika, lakini imekuwa. Nashukuru Mungu niko hapa. Najua mwanzo wangu umekuwa mzuri. Yeah.
Yeah.